Khalwale amesema kwa kuamua kupambana na watu, mimi nimeshika kifaru makende na iko na hatari kubwa. Musiposimama na mimi, mimi nitakwisha, si ndio? Lakini hawa jamaa wakijua Natembeya yako na watu, ile safari ya kwenda Canaan tutafika. Tutafika, tutafika. Sisi tutafika hiyo safari, tufike mwisho, watu pia waone Canaan. Mambo ya kuja wanafanya recruitment ya jeshi, na mimi na challenge the leadership of the military in this republic. Mumefanya recruitment, toa hesabu tuone Western wamechukuliwa watu wangapi. Wanaangalia watoto wetu meno, ati meno imeoza. Wanaangalia miguu, wakunende kama kia, si ndio? Sasa kama tunaishi maisha magumu hivi, kama kiaka tamba karien, si lazima ikuweko. Na mimi najua Mwenyezi Mungu anatupenda sisi. Mwenyezi Mungu ametupatia sisi, tuko watu wengi, jamii namba 2 katika taifa la Kenya kwa idadi ya watu. Ile makosa ambayo huwa tunafanya, hatujui kupiga kura. Tunagawa kura kila mahali, wakienda kuhesabu tunakuwa among others. Sasa watu wangu wa Malava, mmepewa jukumu kubwa na Mwenyezi Mungu. Hii story ya Natembeya hii kufaulu, Malava lazima msimame na Natembeya, lazima msimame na Panyako. Tumeelewana? Busieka ni rafiki yangu, kijana wetu. Busieka ni wakili wetu katika county government ya Trans Nzoia, kwa panel yetu. Sisi tutaongea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aambie Busieka afanye nini? Atoke, si ndio? Ili amwachie Panyako. Hii vita watu yangu nataka msikie mkienda kulala leo, maneno ingia kwa vichwa yenu kwamba by election ya 2027 November hapa Malava tuko na candidate wawili peke yake. Tuko na Gisedi Panyako ambaye yuko hapa na wa pili anaitwa Faruku Kibet, wawili peke yake, hakuna mwingine. Huyo ndiye akishinda kura atakuwa anafanyia Faruku kazi. Faruku tangu Malulu Injendi akufe, Faruku amekuwa hapa. Alikuja akachukua mama hata kabla hajazika Injendi, akaweka mama kwa ndege wakaenda na nganya Rien kwamba wanampatia kitu, walikuwa tembea naye kijana ni mzuri ya kufanya nomination, wakaleta Mudavadi akakuja akachenga chenga wakatupa kijana nje. Sasa wameshika wanasema yeye ni mjinga, hata wakienda kwa kura yeye mwenyewe haombi kura. Ni Faruku anaongea anatukana viongozi wa Western wote, alafu anaenda. Sasa mnapigia Faruku au mnapigia Ndakwa kura? Candidate nani? Hatutakubali kamwe tena sisi kama jamii. Hatutakubali vibaraka, hatutakubali projects, ndio? Saa hizi serikali ya Ruto inaishi Malava kwa sababu kuna by election. Kama ni watu wanataka kufanyia watu wote kazi, mbona hawajaenda kule Kabras East? Mbona hawajaenda kule Ikolomani? Mbona hawajaenda kule kwingineko Khwisero? Mbona wote wako tu hapa na makatapila na makatapila? Baada ya kura hizo makatapila za kuwanga mahali kila mahali. Baada ya kura wanafanya nini? Kwani sisi ni wajinga? Sisi tunataka tutengeneze serikali mzuri 2027 ambaye itaangalia maslahi ya Wakenya wote, maana Wakenya wote wanalipa ushuru, si ndio? Hata hapa Malava ile pesa ambayo mnatoa mnatakana kuwa matajiri kuliko watu wote katika Western Province. Sasa watu wetu, angalia, Mumias walinyonga, Pani Pepa wamenyonga, hiyo jinari yote ya pamba kule Malakisi wamenyonga. Miwa wamekataa kupimia kwa shamba, wanapimia kwa factory. Tunaambia pimia miwa kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara, mnafika miwa ni nusu. Watu hawalipi ile miwa ambayo mbegu mnapewa sahi ni nyasi. Yaani mwaka wa pili hakuna miwa. Mnafanyia kazi muhindi. Muhindi huyo anaitwa Rai, siku hizi ni Mbukusu Elder. Juzi aliongoza Lusaka, wakaenda kwa Faruku akikuja hapa anaongea Kibaluya Kikabarasi akitukana Khalwale. Nyinyi mtakubali maneno? Pale kwenda kutukana viongozi wa huko.
Sisi hatuombi, we are demanding for respect, ndio? Hata wakuja kuomba kura wakuja na heshima, ama namna gani watu wetu? Ama nyinyi mnaogopa? Nyinyi mnaogopa? 2027 ni mara tatu, Wakalenjin wamekuwa na president mara mbili. Ile jamii ambayo inatakana kutoa, wangapi wanakubali hiyo? Mambo ya kwenda kuomba wakati huu tunaenda kwa meza na panga, wanakata wanakata, tuna wanakata tuna ile wamama wetu pia naona wale ambao wamefunga vitambaa wote, hata wajui saluni inakaa wapi. Wamama wetu pia waende kwa salon, si ndio? Hapana, vaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Umasikini, si ndio? Kwenda kuchimba makaburi ati kazi ya Mluya, kazi ya watchman ati kazi ya Mluya, kazi ya uyaya ati kazi ya Mluya. Ng'ombe imekufa mwenye kuchinja ati ni Mluya. Hiyo mambo tumesema nini? People should stop laughing at us. Na wewe Panyako, wewe Panyako unaenda kuwa first born kwa hii resistance movement yetu tumesema tawe, si ndio? Watu wetu. Na Panyako, don't let us down. Maana wala anajua watu wanapewangwa pesa, wanakuwa bribe, wanafanya hivi, fanya hivi, hata finance unapewa milioni 1 unasema yes. Ushuru inaenda wapi? Panyako, umesikia? Mimi siwezi kuja hapa kutoa jasho alafu tuchague vibaraka. Tutakubali maneno. Wewe Panyako, kuanzia sasa wewe ni project ya wananchi. Ama namna gani? Yeye ni project ya, ndio? Mala bandu be Ruto nende Faruku becha bakhilano chikura ezekelukile wae. Ati wanishinde mimi ndatorokea wapi? Wanasema natembea napiga tu kelele na hana watu. Mimi niko na watu ama sina watu? Wacha nione kwa mkono. Nikisema harambee, sema one time, si ndio? Harambee! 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 Nyinyi mko chonjo. Iko pesa inaletwa hapa na magunia. Hiyo pesa wapi vocha ambayo toa hii pesa ikaingia kwa gunia hawezi kukwambia. Hiyo pesa ni ushuru. Ikikuja hapa kula pesa. Kula pesa kwa Indakwa na Faruk, si ndio? Piga kura kwa nani? Kula kwa, tumeelewana? Tunakula kwa Indakwa, maana hiyo ni chakula yetu, si ndio? Kura ambayo ni haki yetu tunapigia nani? Na huyu ni mwanaume ambaye amepimwa akawekwa kwa ratili akapatikana hapo chonjo, si ndio? Yeye ni kiongozi wa manurses wote Kenya. Huyu ameongoza, si ndio? Ametosha, hajatosha? Watu uzulu kama MCA. Yeye anataka kuwa MP na pia kuwa MCA. Inawezekana? Inawezekana. Sasa ile MCA tumemwachia ama namna gani? Hata tukuzi, hata tumnyang'anyi, hata tumpeleke kotini, wacha akae nayo. Ama namna gani? Hii ingine ya Malulu apatie nani? Apatie nani? Apatie set. Tuko pamoja watu wangu. Mimi nataka tupige tawe moja hapa hapa Kabras. Ruto akikuwa kule State House asikie. Na sisi tumeambia Ruto, Wakenya walimpatia nafasi ya miaka 5 kuongoza, imekuwa shida. Akaita Raila kuja kumsaidia kuongoza serikali, Raila pia mambo yakuwa mabaya, Mwenyezi Mungu akamuita, si ndio? Sasa tuko na serikali ya guesswork.
Hatuwezi kubali serikali ipite 2027. Ikifika 2027 tunaenda kupiga kura ya kuondoa hii serikali, si ndio? Ili tukuwe na usalama mzuri, watoto wetu wasikuwa abducted na kuuawa kila siku, ama namna gani? Ili ushuru rudi chini, si ndio? Ili mashule yetu ikuwe na capitation. Tukisema secondary school ni 22,000, term ikianza fees inafika kwa shule, watoto wetu wasifukuzwe kwa barabara kila siku. Tukisema tunaajiri walimu, hatuwezi kupatia mabunge barua, walimu wanaajiriwa equally for every Kenyan, kwa sababu rais ameshindwa kuongoza taifa la Kenya.